Kipindi hiki muhimu sana ambacho inaenda kwa jina la Wisdom Workshop ambacho kitatusaidia kuweza kuelewa kila ambacho tunapaswa kufanya katika maisha yetu ya Ukristo. Sasa kabla hatujaendelea, niombe tu fundi mitambo tusaidie maiki ifanye kazi ili tuweze kuendelea hapa sasa. Yes. Yes. Okay, yes. Asante sana, tunashukuru. Na niwakaribishe tena katika kipindi hiki ambacho kinatuijia kila masaa ya jioni, na hiki si kingine tunaita ni Wisdom Workshop, yaani karakana yenye hekima au karakana ya hekima, sehemu ambapo tunapata hekima, busara na maarifa mbalimbali kwenye maisha yetu ya kila siku. Leo nipo na rafiki yangu huyu anaitwa ni Pastor Ayubu. Yeye analea watoto, ni mchungaji wa watoto, kwa hiyo ana experience na watoto ya kutosha. Kwa tutakuwa na kipindi kizuri hapa kuhusiana na malezi bora mazuri katika kipindi hiki au katika ulimwengu wa kidijitali. Sasa kabla hatujaendelea, nikukaribishe Pastor kwa ajili ya ombi. Karibu ili tuweze kuomba.
Basi na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa neema yako, kwa kuwa umekubali katika wakati huu mzuri ya kwamba tuwe na kipindi hiki kizuri kwa ajili ya kuhojiana na kufahamu ya kwamba nini tunapaswa kufanya kwa ajili ya kuendelea kukua vyema na kusogea karibu na wewe. Ambatana nasi sasa mwanzo na hata mwisho, kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Yes, na nashukuru sana Pastor kwa ombi zuri ambalo limekuwa ni utangulizi wa kipindi chetu cha leo. Bila shaka mtazamaji na msikilizaji ambaye unatufuatilia kupitia akaunti yetu ya SDA Church Vijibweni, tunaendelea kubarikiwa na kipindi hiki cha Wisdom Workshop ambacho ninatamani hata wewe pia upate kitu katika jioni ya leo. Na mada yetu ya leo inasema malezi ya watoto katika ulimwengu wa kidijitali. Malezi ya watoto katika ulimwengu wa kidijitali.
Ndio.
Kwamba tunapokuwa katika ulimwengu wa kidijitali, mambo ni mengi na kuna vitu vingi ambavyo vinatokea. Labda kwa kuanza tu kwamba tunaposema neno dijitali maana yake ni nini?
Kwa kwanza tukianza kulidadavua neno kidigitali, ni mfumo wa kimtandao ambao unakuwa kila itwapo leo.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa tunaweza kuona matumizi mengi ya mtandao ama vitu vingi sana vikifanyika kwa njia ya mtandao, na ndio sababu hata mimi ninaweza kukaa hapa na kuagiza kile ninachokihitaji pasipo kwenda na nikaletewa mpaka hapa.
Sawa sawa.
Hiyo ni digitali inafanya kazi kupitia vifaa vidogo kama vile simu, kompyuta ama tablet.
Sawa sawa. Yeah, kwa hiyo tunapozungumza ulimwengu wa kidijitali maana yake ni kwamba ni ukuaji wa sayansi na teknolojia katika kiwango cha juu zaidi.
Yes, cha juu zaidi.
Asante. Sasa kuna malezi ambayo kipindi hicho ambacho tulikuwa tunalelewa zamani hapakuwa na simu, zaidi tu kulikuwa labda na redio zile za mbao.
Tena walisikiliza wazazi peke yao.
Yes, wazazi na mzee akikuta imedondoshwa kesi yake sio ya kawaida. Lakini sasa hivi tunaona tuna TV, tena kuna zile mpaka smart TV.
Yeah.
Unaweza kufanya chochote ukiwa na hiyo TV. Lakini pia tuna kompyuta au tunaita tarakilishi. Lakini pia tuna simu. Sasa kwenye simu hapo ndo kuna vitu vingi, kuna YouTube, kuna WhatsApp, kuna Facebook, kuna Instagram, kuna Twitter, kuna Imo, sasa hivi kuna TikTok.
Kuna Instagram ama X kwa sasa. Yes.
TikTok pia ni mtandao ambao umeteka watu wengi.
Yeah.
Sasa mada yetu inasema namna au malezi katika ulimwengu wa kidijitali. Labda nirudi kwako. Yes. Kwani kuna madhara yoyote ambayo labda tunaweza tukayapata au ambayo yanaweza kupelekewa na matumizi ya vifaa vya kidijitali katika malezi ya watoto?
Yeah, madhara yapo, na ninaweza nikasema kwa mfumo huu, athari mbaya ambazo zinaweza kutokea kutokana na matumizi ya simu kwa watoto wadogo.
Ndio. Ndio.
Labda niseme kwa mfano, zamani ilikuwa ni nadra sana kumkuta mtoto akiwa anaumwa macho, lakini kwa sasa imekuwa ni jambo la kawaida, na hii ni kutokana na miozi ya vifaa hivi vya kiteknolojia ambavyo vimeshika kasi kuanzia mwaka wa 2000 hadi hivi sasa.
Yes. Ndio. Sawa sawa.
Lakini pia athari zake nyingine ni Vitu ambavyo ni vya faragha sana ambavyo visingefaa mtoto labda wa miaka 14 kushuka chini kuvifahamu katika umri wake, sasa vimekuwa ni vitu vya wazi kabisa kiasi kwamba hakuna kitu ambacho hawezi kujua hata kama ni cha siri.
Ndio.
Nakumbuka mimi mpaka nimefika darasa la 5 najua mtoto anaenda kununuliwa, lakini sasa hivi
Ndio. Sawa sawa. Kwamba kumbe mtoto kwamba sio kwamba anazaliwa ila ananunuliwa.
nilikuwa najua ananunuliwa, lakini sasa hivi hakuna kitu ambacho ni siri.
Sawa sawa.
Yaani mtoto anafahamu kiasi kwamba kuna vitu anafahamu, huyu nifahamu. Ni vitu ambavyo vimekuwa wazi sana katika mitandao ya kijamii, na kwa vile ambavyo sasa wanakuwa wakitumia simu, zaidi ya 60% ya watoto duniani wanakuwa na uhuru wa kutumia simu na kila sehemu kuingia vile anavyotaka.
Ndio. Sawa sawa.
Ubongo wake unapokea vitu vingi kabla ya wakati akiingia kitu kibaya, na ndio maana sasa tunashuhudia kizazi kikikua katika mtazamo ambao sio mzuri.
Okay.
Yes.
Sawa, vizuri. Sasa yani ninachotaka kufahamu ni kitu kimoja. Mfano tukisema of course watoto hata ukiangalia kwenye TV hata kama ni Azam wana programu zao maalum zimewekwa kwa ajili ya watoto.
Yeah. Yes.
Mfano unakuta kuna channel ambazo zinazungumza tu habari za watoto na kinachowekwa pale mara nyingi ni katuni.
Yeah.
Sasa mimi huwa ninaona katuni tu, na kuna mtoto mmoja ambaye alikuwa ni mtoto wa rafiki yangu.
Mm.
Yeye akilia, akiamua kulia ili anyamaze ni mpaka umwekee katuni.
Mm. Nikatu.
Sasa nikajiuliza, maana mimi nilikuwa nikiangalia zile katuni sivutiwi na chochote na sioni kama kuna kitu cha maana pale.
Yes.
Zaidi tu kuona vitoto vinalia lia, vinacheza cheza, vinaimba hivyo. Lakini yule mtoto alikuwa akilia, hata mama yake anaweza akamnyamazisha asinyamaze, lakini akimpa tu simu ambayo anasikia mlio wa katuni au anaangalia katuni zinaimba, ananyamaza kimya na kuanza kuangalia.
Ananyamaza.
Sasa ninachotaka kujua kitu gani ambacho labda hasa kinawavutia watoto kuangalia katuni, na je, kuna madhara yoyote ya kuruhusu kuendelea watoto kuangalia hizo katuni?
Aha. Ninaomba niliseme kama ifuatavyo. Moja, shetani yupo kazini na anaifanya kazi yake kwa ufanisi mkubwa sana, na ndiyo maana sasa ameleta teknolojia kwa kasi zaidi.
Sawa sawa.
Hizi katuni zina mtazamo mkubwa sana wa kuhalalisha vitu ambavyo si sahihi katika mtazamo wa kitoto, kiasi kwamba mtu unapoangalia usishuke. Na ndiyo sababu ile katuni ina muonekano wa kitoto, yani si mtu halali.
Ndio.
Kwa hiyo mtoto anapoiona anaifurahia, lakini uhalisia nguvu ya kishetani ipo ndani yake, na ndio maana watoto wanapenda katuni. Ikiwa utafuatilia katuni vizuri, utakuja kugundua kuna kitu kimoja ambacho kipo sana kwenye katuni nyingi, mapenzi ya jinsia moja.
Sawa sawa.
Yaani hichi ni kitu ambacho sasa hivi yanaonyeshwa kwenye katuni.
Mapenzi ya jinsia moja yanaonyeshwa kwenye katuni.
Utakapoiangalia wewe unaweza usishtuke, kwa sababu hautaangalia kwa muda mrefu, ni kitu ambacho haupendi.
Yes.
Ila mtoto kwa vile anapoangalia muda mrefu anakuja kuona kuna mtu wa katuni ya kiume yenye muonekano wa kiume na mwenzake mwenye muonekano wa kiume wakiwa wanaishi kama wanandoa, lakini wewe huwezi kushtuka. Sasa anapokuwa anaiangalia kwa muda mrefu anaifurahia kwa sababu inachekesha.
Ndio.
Kinajengeka kitu akilini mwake ya kwamba kumbe hata mwanaume na mwanamke, mwanaume na mwanaume wanaweza kuoana.
Yaani mwanaume na mwanaume wanaweza kuoana.
Na kwa sasa hivi tunaona hata dunia inashinikiza sana mapenzi ama ndoa za jinsia moja.
Yes.
Msingi wake unatengenezwa huku kwa watoto ili akikua aone kwamba mbona ni kitu cha kawaida, mbona niliona tangu mwanzoni kuna katuni za namna hii. Sasa kinachofanyika pale ni nguvu ya shetani. Kumbuka shetani alipotupwa kutoka mbinguni kwa jina la Lucifer hakupunguziwa uwezo wa utendaji.
Ndio.
Kwa ile nguvu anaiweka mahali fulani, na unaweza kuwa shahidi ya kwamba waandaaji wa hizi katuni wana utaalamu wa hali ya juu sana sana ambao sio wa kawaida.
Sawa sawa.
Yaani unaweza kujifikiria hii imekakaaje hapa, alifanya fanya vipi? Ni nguvu ya shetani inayotumika kuwateka watoto, na anapoangalia akili yake inapokea. Ninaomba nikufahamishe kitu kidogo.
Ndio.
Mtoto mwenye umri mdogo anapokuwa amezaliwa hadi mtoto wa miaka 7, ubongo wake hukua hadi kufikia 80%, kiasi kwamba baada ya kufika miaka 8 na kuendelea, hizi 20% ni sehemu ndogo sana ya kupambanua mambo na kuweka maamuzi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo huu msingi wa 80% akiwa ameupoteza huko kutazama katuni na vitu ambavyo sio sahihi, tayari shetani anakuwa ameweka mbegu kubwa sana sana.
Sawa sawa. Ndio. Okay, sawa. Kwa lugha nyingine, kama moto wetu wa kambi unavyosema nitakwenda na familia yangu, inawezekana tukawapoteza watoto.
Yes.
Sana.
Na kwa bahati mbaya sana nimekuwa nikishuhudia wazazi wengi hawako makini kabisa kuhusiana na swala la watoto.
Yes.
Mimi sina mtoto, lakini nimekuwa nikishuhudia hizo vitu kwa sababu watoto unakuta wameacha tu TV wanaangalia hizo cartoons.
Yeah.
Kuna katuni moja nilikuwa nikiangalia, sikumbuki jina lake, lakini ninachokumbuka ile katuni inazungumzia juu ya maji yalikuwa yamezibwa, alafu maji yakatoka, sijui mara yakafanyaje, maji sijui yametoka na nini yani, lakini mule ndani,
Nadhani hata mtazamaji anayetazama sasa amekwisha kuifahamu.
yes, lakini mule ndani kulikuwa na aina ya uchawi fulani hivi.
Yeah.
Sasa nikajiuliza hii inafundisha nini watoto? Mtoto anajifunza uchawi au anajifunza nini?
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa sijui kama mpaka wanajifunza habari za homosexual kupitia katuni. Mimi sijui kwa sababu naweza nikaangalia katuni nikaona tu ni kitu cha nini cha kawaida, alafu hata siko interested na wala akinivutii kuwafanya nini kuangalia. Lakini ukiwekea watoto wanakaa kimya na kusikiliza. Hiyo ni kumaanisha kwamba kumbe wanaathiriwa na hizi habari.
Sana.
Shetani anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba hao akija kuwa watu wazima, basi akisema hii ndoa ya jinsia moja inakuwa ni kitu cha nini cha kawaida kwa watoto.
Sana. Cha kawaida. Cha kawaida kabisa.
Unawasaidiaje wazazi ambao wamewaachia watoto simu zao? Yaani ili mtoto aweze kunyamaza nyumbani mpaka achukue simu ya baba au mama, na anajua password ya kwenye simu ya baba au mama, na mama yake amemwachia, ameridhika kabisa kwamba mtoto wangu anajua kutumia simu, yuko vizuri, kumpa TV, remote anajua kutumia kila kitu, anafanya nini anajua. Je, kuna madhara yoyote baba au mama kumwachia mtoto wake simu kwa kigezo kwamba anataka anyamaze au amfurahishe?
Madhara yapo, na ninachoweza kuwashauri wazazi ambao sasa wanatutazama ama kutusikiliza ni jambo la kwanza ni kumwomba Mungu, kwa sababu uwezo wa kwetu sisi binafsi kama walezi wa watoto makanisani ama sehemu za kujifunzia hatuwezi peke yetu, ama pia na wazazi peke yao hawawezi.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Ila ikiwa kama mzazi ataamua kumwambia Mungu. Kwa sababu gani nasema hivi? Wapo watoto ambao tunawafahamu walianza vizuri, lakini mwisho wa siku walipotea. Kusema kwamba wazazi hawakuwalea vizuri, lakini natamani tu niseme ya kwamba jambo la kwanza mtangulize Mungu.
Ndio.
Jambo la pili, kile unachokiamini mzazi kinakuwa na matokeo hata kwa watoto. Kumbuka jambo linalotokea kwako mzazi, athari yake inadumu katika vizazi vipatavyo vitatu hata vinne.
Ndio.
Kama vile kwenye amri tunavyoambiwa, Mungu anawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne.
Kizazi cha tatu na cha nne cha wanichokeao.
Kumbuka kizazi ni miaka 100.
Sawa sawa.
Yaani ni kitu ambacho kinadumu kwa muda mrefu. Sasa mzazi amua kufanya kitu ambacho kitakuwa na matokeo mazuri hata kama kitakuwa na maumivu, kuliko kufanya jambo ambalo litakuwa na furaha ama kumfurahisha mtoto, lakini kumbe linamjengea mtazamo mbovu na kuwa mtu wa tofauti kabisa ambaye hana muonekano mzuri katika dunia ambayo ni ya sasa.
Yes, nashukuru sana.
Yes.
Na kitu kingine ambacho ninakiona pia kwenye jamii yetu, pamoja na kwamba matumizi ya simu na TV yameturahisishia sana watoto kujifunza mashuleni, bado tunaona madhara yake ni makubwa sana.
Yeah. Hiyo ni kweli. Yeah.
Mfano, sasa hivi kuna application inaitwa GPT.
Okay.
GPT ni application ambayo kwa mfano unataka maelezo ya kitu fulani, wewe unaandika tu ile maelezo kama unataka kitu fulani, yenyewe inakuletea maelezo na kila kitu. Sana kusema kwamba haikuhitaji wewe kufikiria, haikuhitaji wewe kuchukua nafasi ya kuanza kufikiria kwamba je, jibu la hiki kitu itakuwa ni nini.
Yes.
Badala yake tu ni kuingia mtandaoni na kuandika, alafu unapata jibu. Kwa lugha nyingine, tunatengeneza kizazi cha watu ambao hawatakuwa na uwezo wa kufikiria, poor thinking capacity.
Yes. Labda niseme
Watakuwa na uwezo mdogo sana wa kufikiri, kwa sababu kila kitu ambacho wanakihitaji wanaweza kukipata katika mazingira mazuri. Ili moto huu unaosema tutakwenda na watoto na familia zetu, basi twende na watoto wetu wakiwa salama.
amen.
Pastor, mimi ni kushukuru sana na Mungu akubariki sana, na asante kwa kushiriki pamoja nami katika kipindi hiki cha leo cha Wisdom Workshop. Na mtazamaji ambaye unatazama kupitia SDA Church Vijibweni, Mungu akubariki sana, endelea kwa pamoja nasi.
Bariki.
Kesho pia tutakuwa na kipindi kama hiki. Bwana akubariki sana. Mimi sina la ziada hapa studio, na kutakia usiku mwema na wakati mwema.